Uhakika kwa vijana ni kazi yenye manufaa. Watoto waliofunzwa kufanya kazi kwa bidii ili muda wao wote uwe wenye manufaa wa kutumika vizuri, hawana mwelekeo wa kulalamikia shughuli nyingi. Vijana kama hawa wapo katika hatari ndogo sana ya kujenga tabia au ushirikiano potofu. Sehemu nyingine anasema kwamba watoto waliofunzwa kazi, nusu ya majaribu watakayokutana nayo katika maisha yao ya ujana na utu uzima watayashinda. Haleluya! Nusu ya majaribu. Kwa hiyo kazi ni zawadi ya pekee ambayo kocha, baba na mama, wewe kocha, nje ya uwanja ukifanya vizuri, nusu ya mashindano atakayokutana nayo mtoto wako, atakayokutana nayo mtoto wangu atashinda. Haleluya! Sasa kinyume cha mtoto kupenda kazi, kupenda kazi ni nini? Ni uvivu. Biblia inasema nini kuhusu uvivu? Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, sikiliza, kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Yaani kumbe inakuwa imeanzia utotoni. Kama mwanao alikuwa analeta mdomo kama ndege tu, unaweka unaweka unaweka, akiwa mkubwa chakula kiko kwenye sahani, anaweka mkono kwenye sahani, anaona uvivu kupeleka wapi? Haya sio maneno ya Madam Priska Jeje, ni maneno ya Biblia katika Mithali ya 26 fungu la 14 hadi 16. Anasema kwamba kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake, mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Ana sababu ya kila kitu. Kwa nini ukuosha vyombo? Unajua maji yalikatika, unajua sabuni iliisha, unajua walinikera, unajua nilikwazwa, unajua. Ukiona mtu ana sababu nyingi katika kazi, huyo ni mvivu, ni mvivu. Hizo ni kinga ili uache kumsumbua aendelee kuketi na kukaa. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana mtoto akiachwa na hatimaye akawa mvivu.